Nipo na Mandara, mshabiki na mwanachama wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kubwa zaidi, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea katika kikosi hiko. Hatimaye wameanza kushusha mashine za kazi, mashine ambazo zinawapeleka katika nchi ya ahadi 2025 2026. Sijaanza tu, lakini ameanza kutabasamu.
Nimefurahi kwanza mdogo wangu. Naona new season. Tano kidogo.
Umefurahi sana
Tano kidogo. Kisugu anakutaga nani?
Singano?
Ah, Singano nitakupiga. Naambia mdogo wangu Singano.
Mambo yanaenda lakini vizuri.
Kama kawa.
Bana, mambo ni mengi sana kwenye upande wa ligi kuu soka Tanzania bara, haswani kwenye hiki kipindi cha usajili. Simba wameanza kushusha mashine za kazi. Wameanza na Rushine kutokea kule Afrika Kusini, lakini pia wameendelea tena kwa namna ya kumtambulisha Alassane Kante, kiungo wa boli Mandala.
Onyo. Onyo ile. Wadada mjini, onyo. Mimi beki wetu kutoka South Africa. Jina lake kidogo nalipoza Lashin. Jana akanipigia simu kwamba DM yake zinajaa kwa ajili ya wadada mjini. Jamani, onyo, tunawajua nyinyi mnatumika na upande wa pili mtuharibia wachezaji. Onyo, onyo. Kina Gigimane onyo. Ah, hili onyo nalitoa mapema, hili ni onyo. Wachezaji wetu wanakuja waje kucheza mpira, sio kufuata wanawake. Kwa hiyo tafadhali kaeni mbali na wachezaji wetu. Yule Rashidi si la nani anaitwa? Rashidi ni mchezaji handsome boy, ni mchezaji bisho, ni mchezaji ambaye ukimuona wadada wanashaanza kumshobokea. Marufuku. Na tukijua dada wote anamshobokea mchezaji wetu, sisi tunakurogeni.
Mandala.
Ah, tunawaroga.
Mapema sana.
Hatufichi, tunawaroga. Marufuku.
Wanaweza kawa wametumwa kwa mikakati maalum.
Wanatumwaga aje kuharibu wachezaji wetu sisi, wanatumwa. Yaani si msimu tumeamua. Tumeanza kupigia kelele uongozi we. Kuna watu wamepigwa pini ndani ya uongozi sasa hivi. Sasa hivi usajili anatembea Mo pamoja na kocha. Watu wenye kauli Simba ni watu wawili tu sasa hivi. Watu hao ndo wanaweza wakasema. Na hizi sifa nizipeleke moja kwa moja kwa kocha wa Simba Fadlu. Na ndio kocha wa kwanza atakuja kuibadilisha Simba kuanzia katika uongozi mpaka katika uwanjani, katika mifumo ya uchezaji. Fadlu sio kocha tu, Fadlu kiongozi. Na naomba uongozi wa Simba msimu ujao katika mkutano mkuu Fadlu agombea hata mwenyekiti upande wa wanachama.
Fadlu Davids.
Naomba viongozi wa Simba, Fadlu asiishie kwa kocha tu, uchaguzi ujao agombea yeye mwenyekiti upande wa wanachama. Anafaa kuwa kiongozi. Fadlu akamwambia tajiri, ripoti yangu ya kwanza ishavuja. Sitaki makandokando, nataka nisajili wachezaji. Fadlu anatembea na bosi sasa hivi.
Fadlu anatembea na bosi Mandala, majina yameanza kushushwa.
Tajiri. Sikiliza. Target ya kocha, kila timu kubwa Afrika kuanzia namba, unapoongelea timu kubwa unaongelea timu namba 5 mpaka namba 1. Kila timu kubwa tuchukue mchezaji mmoja. Pale Mamelodi tushachukua wawili. Ambao unapoongelea Mamelodi unaongelea timu namba 2 ya Afrika. Sikiliza, hatujachukua sisi mchezaji FC Lupopo, no. Hapa hatujachukua mchezaji kutoka sijui Bandari ya Kenya. No, hatujachukua sisi mchezaji kutoka Zesco. Tumechukua mchezaji kutoka Mamelodi, timu namba 2 Afrika.
Kwa ubora.
Tunamchukua beki ambaye alikuwepo anacheza kwa quality kubwa pale Mamelodi, anakuja Simba Sport Club. Tafsiri yake ni nini? Simba inasajili wachezaji wenye quality. Msimu uliopita tulisajili wachezaji vijana, tukacheza fainali ya kafu.
Kombe la shirikisho.
Msimu huu tunachukua wachezaji quality. Jiandaeni kwenda kuchukua kupokea kombe pale. Mjiandae Kawabe Galaxy, mjiandae.
Kombe la
Mjiandae, andaeni suti za kwenda kupokea kombe la kafu pale.
Mapema sana Mandala.
Nisikilize Singano, hebu nisikilize mimi kwanza. Hebu unanisikiliza?
Mimi nakuelewa.
Hebu nisikilize Singano. Msimu uliopita tumesajili vijana, tumecheza fainali ya kafu. Msimu huu tunasajili quality player only. Do you understand quality player?
I understand.
Yaani msimu huu tunasajili quality player only. Tunakuleteeni kombe la Afrika hapa.
Yaani tuna target Tanzania msimu huu makombe mawili lazima abaki Tanzania. Kombe la Chani pamoja na kombe la klabu bingwa lije. Wao wanabisha. Target ya nchi. Sio mimi. Sio mimi. Sio mimi. No, sio mimi. Wenye nchi yao wenyewe, sio mimi. Usije kanitia mimi lawama.
Sijakunukuu.
Wenye nchi yao mimi ndo wameniambia haya maswala. Target ya nchi ya Tanzania yabaki makombe hayo mawili ya Afrika. Kombe la Chani libakishwe hapa na kombe la klabu bingwa, na wenye dhamana tuliopewa na taifa kuleta kombe la Afrika ni Simba Sport Club. Imegongwa muhuri na kasaini Mohamed Dewji.
Ataleta kombe.
Sisi ndio tumepewa dhamana na taifa, na ndio maana sasa hivi usajili wa Simba tunaenda kusajili Mamelodi Express ya Tunisia, tunaingia sijui Morocco, mara tunaingia kidogo pale Senegali. Tumeingia si Senegali kwa heshima ya Simba. Ilibidi rais wa nchi wa Senegali atoe mapumziko ya siku 3 kwa ajili ya kumwaga Kante.
Naomba turudie tuiweke sawa. Mchezaji mpya ama kiungo mpya wa Simba Alassane Kante, baada ya kutambulishwa Simba na baada ya kuaga kwenye timu yake, nini kimetokea Mandala?
Wewe, kwa heshima ya nchi, nchi nataka ibakishe makombe ya Afrika. Kwa heshima, sio Simba wala sio mimi Mandala. Nchi, kwa heshima ya nchi. Rais wa Senegali katangaza siku 3 kumwaga Kante ili ajiunge na Simba.
Naomba tuiweke tena sawa kwamba
Wana Senegali wameangua kilio nchi nzima. Senegali imeandaa mechi maalum kama Simba Day kumwaga Kante aje Simba.
Mandala.
Senegal wote wameweza kulia wote, Senegali wote wote.
Huyu Kante kiungo
Wewe nisikilize, Senegali wote wamelia kama kuna msiba kama kafaraisi, kumbe anamwaga Kante.
Kante huyu kiungo mpya wa Simba.
Kaagwa Kante, nchi taifa linalia linahuzunika, machozi watu wanabubujika hivi nini Kante. Rais wa nchi kawaambia muacheni aende kwenye klabu yenye ndoto yake. Simba njia panda Ulaya, ni njia panda Ulaya.
Simba.
Ukija kucheza Simba muda wote unasajiliwa Arsenal, muda wote unasajiliwa Chelsea, kwa sababu Simba mdhamini anatuthamini sisi, ndio mdhamini anathamini timu za Ulaya. Betway.
Kwa hiyo Simba imekuwa kivutio hivi sasa.
Yaani Simba kama alivyosema Mediali, vikao vyetu tunakaa pamoja na Man U, sisi tunakaa na watu wa Ulaya. Kwa hiyo njia panda Ulaya unaongelea Simba Sport Club, hiyo ndio njia panda Ulaya. The way of Europe, Simba Sport Club. Hiyo kitaalamu mdogo.
Mandala, tumzungumzie Kante. Kante ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma. Ataenda kucheza pamoja na Yusuf Kagoma pale kati dimba la wekundu wa Msimbazi Simba.
Ili utengeneze International Football Club lazima utafute wachezaji wenye quality kama kina Kante. Hauwezi kutengeneza International Football Club ukawa na wachezaji kama kina Ipe au kina Jobe. No. Hiyo ni no, naweka no. Sisi wana Simba tulipiga kelele kulaumu uongozi wetu. Jambo kwa tunalitaka sisi na kupiga kelele ndo haya mambo unayoona. Haya ndo mambo sio tunapigia makelele, ndo haya. Sio tajiri anatoa pesa unatuletea kina Ipe. Sio tajiri anatoa pesa mnatuletea kina Jobe. No, tunataka tajiri atoe pesa aje Kante.
Caicedo.
Taifa lihuzunike.
Mtu anaondoka watu wanalia.
Watu wanalia, watu wanalia. Rais wa nchi machozi anamtoka anapangusa, anawaambia wananchi haina budi. Huyu anapoondoka kwenda Simba, mafanikio ya Senegali.
Wanalalamika lile buti ambalo umepiga nalo picha la utambulisho bana.
Ushamba, ushamba,
Nimeona baadhi ya mashabiki
ushamba. Sisi tuliokulia Marekani, sisi tuliokulia Marekani. Ile yani ndio mikato yetu. American State, ile ndio mikato yetu. Marekani hauwezi kuvaa kitu cha dukani. Unavaa kitu cha mtumba kama kile. Kile kiatu sawa sawa na 350,000 ukipiga mahesabu ukikalculate. Kile kiatu cha Kante chovaa 350,000.
kile kiatu cha Kante
Kile kiatu kaletewa zawadi. Ronaldo aliposajiliwa Uarabuni, falme za Kiarabu, ndio akampa Kante zawadi kile kiatu cha Kante.
wanakisema kwamba hii timu vipi jamani?
Sisi si washamba.
Kwa sababu Rashini ametambulishwa amekuwa na kipensi ambacho kile huyu Kante anatambulishwa wapi?
Simba masharobaro matozi. Simba matozi.
Kwa hiyo Mandala, ni wazi huu usajili Simba wamelamba dume katika eneo la kati.
Sikiliza. Hii Simba umeona yule Kante kiungo katikati anacheza na Ngoma na Kagoma.
Na Kagoma of course.
Una yule Msauzi uko pembeni huku anacheza beki, si ndio? Upande wa nani anacheza?
Yule ni beki wa kati.
Sema Leon Fondo upande wake.
Of course ni beki wa kati.
Si ndio anacheza anakuja kukava. Ya kitaalamu.
Kuna combination sisi tunaitengeneza. Tulimtaka Faisal tumchukaje acheze namba 10 nyuma ya Soa mbele, yani Soa mbele Faisal nyuma. Tulitaka. No, nisikilize vizuri.
Na unakuelewa?
Hapa wanataka nielewe vizuri.
Nakuelewa.
Lazima taifa lijue mimi namaanisha nini. Simba tunamtaka Faisal, sio tunamtaka, tunamhitaji Faisal. Tulichogundua kuna watu watafaidika kupitia sisi. Tajiri alishatoa hela kwenda kumsainisha fainali Zanzibar. Mimi nimempigia simu Mo Dewji, nimwambia Mo, ukimsajili Faisal umewapa zawadi Yanga. Yanga msimu huu pesa usajili hawana. Na ndio maana wanatambulisha wachezaji wao wa zamani. Wanatuambia tuweke bando tusilale, wanaanza kumtambulisha Mwenda. Weka bando silale, anatambulishwa sijui Mzize, Duke Abuya. Weka bando si nani Max. Hawana hela. Yanga wamefilisika.
Nini umemwambia tajiri?
Nimempigia Mo tajiri, Yanga target yao tumnunue Faisal wapate bilioni 1, wapate hela usajili. Tutawafaidisha. Tusimchukue Faisal msimu huu, tumchukue msimu unaokuja, tutamchukua bure. Hiyo bilioni 2 bila tumpe mwenyewe Faisal msimu ujao, sio msimu huu.
Mmegairi tena kwa Faisal.
Hatujagairi. Tumetumia challenge au tumetumia technique of football.